Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Watu wengi wafariki na wengine wapotea baada ya ajali ya meli kuzama ndani ya Lac Kivu. Kivu Kaskazini. Raia wa Goma waitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufungua njia ya Goma Minova. Kivu. Waasi wa M23 baada ya kipigo kutoka kwa FARDC wasalimu amri na kujisalimisha. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa B1 TV na tuungane moja kwa moja kuanza na habari hii kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako raia wa Goma waitaka serikali kufungua njia ya Goma na Minova. Kulingana na hali ya utovu wa usalama maeneo ya Kivu ya Kaskazini na hivyo maeneo mengi kuweza kushikiliwa na waasi wa M23, kitu ambacho kimepelekea barabara ya kutoka Minova kwenda Goma kuweza kudhibitiwa na M23 na hivyo kutokuwa na namna ya magari yanayosafirisha mizigo na abiria kuweza kupita. Raia wakilaumu serikali, wakitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha kwamba barabara hiyo ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya biashara na pia kuweza kufikisha vyakula ndani ya jiji la Goma iweze kufunguliwa ili kupunguza gharama ya maisha ambayo inazidi kuendelea ndani ya jiji la Goma. Itafahamu tu kwamba Goma jimboni Kivu ya Kusini ni mji ambao unapata chakula nyingi kutoka katika vijiji mbalimbali ikiwemo Minova pamoja na vijiji vingine. Kufungwa kwa barabara hiyo kunasababisha raia kuwa na maisha magumu, maana chakula na mahitaji mbalimbali yanakuwa ni bei kubwa ndani ya jiji la Goma, kitu ambacho raia wanailalamikia serikali kwa uzembe na kushindwa kuwadhibiti waasi wa M23 katika njia ya Goma na Minova. Raia wanasema kwamba inakuwa ni ngumu sana kwa chakula kutoka katika vijiji mbalimbali ikiwemo Minova, na hivyo wanaishia kwenda sokoni na kununua bidhaa kwa bei kubwa, kitu ambacho hapo zamani kilikuwa hakifanyiki. Ili kuweza kurejesha hali ya utulivu na usalama ndani ya jiji la Goma na ili kuweza kuwaridhisha raia wanaoishi ndani ya jiji la Goma, ni lazima serikali ifanye chini juu ili kuweza kuzibua barabara hiyo ambayo inazuiliwa na waasi wa M23. Itafahamika tu kwamba M23 wameweza kuchukua vijiji zaidi ya 100 huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na hivyo kuwaweka raia katika wakati mgumu, wanashindwa kutembea kwenda mashambani na hata kufanya biashara zingine ndani ya maeneo mengi ya Kivu ya Kaskazini. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Watu wengi wafariki na wengine wapotea baada ya ajali ya meli iliyofanyika ndani ya ziwa, ndani ya Lake Kivu. Watu wengi wameweza kupotea na wengine pia kufariki na wengine kutokujulikana wapi waliko baada ya kuzama kwa moja kati ya meli ambazo zimekuwa zikisafirisha abiria ndani ya Lake Kivu mchana kweupe. Meli hiyo ambayo inaitwa kwa jina la Medi ambayo ilikuwa inatokea katika maeneo ya Minova, maeneo ilikuwa inatokea maeneo ya Minova kusini mashariki mwa mkoa wa Kivu ya Kusini ikiwa na mizigo pamoja na abiria na kuweza kupata ajali ndani ya Lake Kivu muda mchache tu baada ya kutoka katika bandari maeneo ya uko Minova. Upepo mkali ndiyo inayosemekana kuwa ni chanzo kikubwa cha ajali hiyo katika bandari ya Kituku ndiko ambako meli hiyo ilikuwa inatokea ili kuanza safari yake kwenda ndani ya jiji la Goma, maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu kidogo kuweza kujua ni watu wangapi ambao wamefariki na ni watu wangapi ambao pia wameweza kupotea na ni watu wangapi ambao pia wameweza kuokolewa. Itafahamika tu kwamba ajali kama hizi za meli pamoja na ajali za barabarani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio swala ngeni, ni swala ambalo linajitokeza mara kwa mara. Mwaka huu wa 2024 takwimu zinasema kwamba ajali zaidi ya 35 za maji zimekuwa zikitokea mara kwa mara, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuna inachofanya ili kuweza kuzuia ajali kama hizi zisijirudie. Ukosefu wa serikali kutokuimarisha mifumo yake ya uchukuzi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo inapelekea wenye vyombo vya moto vya barabarani hata vile vya majini kuweza kupakia mizigo jinsi wanavyotaka na pia kupakia watu vile wanavyotaka ili waweze kwenda maeneo ambako wanakuwa wanakwenda, na hivyo kubeba watu wengi na mizigo mingi tofauti na chombo gisi kinavyostahili kubeba, na hiyo ndiyo inakuwa ni chanzo kubwa ya ajali nyingi za barabarani na hata pia ajali za majini. Sio mara ya kwanza kusikia kwamba ndani ya Lake Kivu meli imezama ama katika visiwa vingine kwamba meli zimezama. Mitumbwi ya kawaida pia inazama na watu wengi wanapoteza maisha na bila kuonekana kwa mkono wa serikali. Tukio kama hili litakuwa ni funzo kubwa kwa wafanyakazi wa serikali ili waweze kutengeneza mazingira ya uchukuzi kwenye mabandari na pia kuweza kuwasearch abiria wa mizigo na wale ambao hawana mizigo, maana meli ambayo inabeba abiria haiwezi pia ikabeba mizigo, ama meli ya mizigo haiwezi pia ikabeba abiria. Lakini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ni tofauti, wote wanajazwa katika meli moja na watu wanaingia wengi tofauti na idadi ambayo inatakiwa iwe, na hivyo kusababisha msongamano mwingi. Hilo ni moja kati ya chanzo ambacho kimesababisha meli hii kuweza kuzama. Wamiliki wa meli hii wanasema kwamba meli ilikuwa iko salama kabisa bila shida yoyote na hakuna ambacho kingesababisha meli hii kuweza kuzama, lakini kwa dalili ya upepo ndicho chanzo ambacho kimesababisha meli hii kuweza kuzama. Na baadhi ya abiria ambao walikuwa katika bandari hiyo wanasema kwamba meli ilikuwa imepakia watu wengi na mizigo mingi tofauti na jinsi inavyotakiwa, ndio maana imefikia hatua hii ya kuzama. Hii ni Baraka1 TV. Kivu. Waasi saba wa M23 baada ya kipigo kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo wasalimu amri na kuinua mikono juu mbele ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imekuwa ni zoezi baada ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo katika operesheni yao ya kusafisha wote ambao wanaungana mkono na M23 ama wote ambao wanafanya kazi bega kwa bega na M23 kuendelea na huku kujaribu kuzivamia baadhi ya kambi za M23 na kuwafanya M23 kuwa na wakati mgumu na kuanza kukimbia hovyo hovyo na wengine kuangukia mikononi mwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vijana saba ambao wameweza kukamatwa na M20, vijana saba ambao wameweza kujileta wenyewe kwenye vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikuwa na mengi ya kuzungumza na hivyo kuiomba serikali iweze kuwasamehe na pia kuwataka wale wengine ambao wako ndani ya kikundi hicho cha uhalifu ambacho kinaungwa mkono na jeshi la Rwanda kuweza kurudi nyumbani na hivyo kuweza kuomba msamaha kwa serikali na kuachana kabisa kufanya kazi na M23. Maana wanasema kwamba M23 iliweza kuwadanganya na hivyo kuwafanya wao kuamini maneno yao na kwenda kujiunga na M23. Utafahamika tu kwamba M23 ni moja kati ya vikundi ambavyo vinaleta fujo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni kikundi ambacho kinaungwa mkono kwa asilimia kubwa na nchi ya Rwanda, kitu ambacho serikali ya Rwanda pia inakataa kwamba haiungi mkono M23, lakini Umoja wa Mataifa pia umeweza kuthibitisha hilo kwamba M23 inaungwa mkono na nchi ya Rwanda na hivyo kuitaka Rwanda kuachana kabisa na M23 ili amani iweze kupatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tu wasikilize kwanza hawa walivyokuwa wanazungumza kupitia msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Reagan, ambaye ameweza kuwakabidhisha katika vyombo vya habari na pia kuweza kuwakabidhisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambavyo vimeweza kuwakamata wapambanaji saba wa M23 maeneo ya Matembo ndani ya tarafa ya Lubero huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Ni Luteni Reagan Mbui, msemaji wa operesheni katika maeneo ya huko kaskazini, ndiko aliweza kutoa taarifa hii siku hii ya pili ya tarehe 2 2024 majira ya jioni. Embu kwanza tuwasikilize.
Kwa jina mimi naitwa Iragi Mongane Heritier. Niliingia kwa jeshi ya M23 kutokea Bukavu kujirecruter Mushaki. Nikafika ku centre Chanzo nikafanya formation, kumaliza formation tukaendelesha kazi na mapambano. Bo, nikaona haiwezekani kupigania nchi isiyokuwa yangu, nikasema naenda kwa FARDC kupigania nchi yangu. Kwa FARDC ndio walinipokea vizuri, kunitia fasi nzuri, lakini wale wengine nao ambao wanaobakia wajikaze kurudia.
Babengaka Kagiraneza Delphin nde kombo na ngai. Nautaki bazwaki nga Kabizo, M23 nde ayaki kozwa biso, nde ememi biso na Chanzu. Chanzu tosali formation 3 mois, tobimi tokei Rutshuru. Après Rutshuru batindi biso Kinyandoni, après Kinyandoni batindi biso Kaunga, Kaunga Mabenga, après ya Mabenga bitumba nde ebandaki, bazongisi biso nsima. Ezalaki mbula 3 kuna koza place ya mabe. M23 ezwaka basoda mabe, soda akobima na defense te, soki abimi bakobeta ye fimbo, soki babeti ye fimbo te bakoboma ye. Nde eloko etindaki ngai nalongwa kuna mpo kotoyo nde epai ya biso, ngai naza Congolais, naboyaki kobunda na Barwandais, na tobundisa baninga na nga, nde nautaki kuna, nakimaki nga moko, nakimelaki ya Vitshumbi.
Naam, asante sana mtazamaji wa Baraka1 TV kuendelea kuwa pamoja na sisi na karibu tena kuendelea kusikiza habari zetu za moto, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 10 2024. Kikubwa ni kushare, kusubscribe One TV ili wa kwanza kuwa unapata habari zetu kila siku. Rajabu Akili Kabonga.